Kiambo vipi?
Safi kaka.
Harakati zinasemaje?
Afadhali kidogo tu, tunamshukuru Mungu.
Okay, labda kwa watazamaji wa Drama TV ambao wanakutazama kwa sasa hivi hapa, ungependa kufahamu jina lako nini?
Ya, kwa majina naitwa Young Baba Pro.
Okay.
Ukitaka niite Monster.
Monster.
Ya.
Kabisa, wewe ni mkaaji wa kijiji cha FAD.
Ndio.
Kabisa sana. Okay, ni aje mzee?
Salama.
Harakati zinasemaje?
Msiba tu blaza.
Okay. Labda kwa majina watu ambao wanakutazama kwa sasa hivi hapa kupitia Drama TV, tungependa kufahamu jina lako mzee wangu.
Majina naitwa Stopa.
Stop. Ni aje mzee wangu?
Fresh.
Salama.
Salama kidogo.
Siku mzee.
Fresh tu.
Labda kwa majina watu ambao wanakutazama kwa sasa hivi hapa, unaitwa nani?
Naitwa Mr. KG aka Super Black, ila Wazanzibar wanapenda kuniita Mr. Bolga Daddies.
Bana, leo ni moja kati ya siku ambayo tumependa sana kuwatembelea kuweza kujua issue nzima ambayo iliweza kujiri mpaka mzee wetu kuweza kupoteza maisha, maana ni kitu ambacho tumekisikiliza kwa umbali sana na tukaona haitakuwa vyema, haitakuwa vibaya tukiweza kuwatembelea wanakijiji kuweza kuwauliza moja mbili tatu jinsi walivyoweza kuishi na mzee wetu. Labda taarifa ya msiba mlipokea toka lini?
Ya, taarifa msiba mimi nilipokea jana. Nilikuwa nipo kazini pale. Nikaja, ilikuwa majira ya saa 8 hivi, nikasikia taarifa kuna mzee katuacha, ameokotwa mtoni kule Asala. Ya, niliumia sana maana ni mzee ambaye nimemzoea sana kabisa.
Kabisa.
Ndiyo.
Pole sana mzee.
Asante.
Okay, labda kiupande wako wewe ni mzee ambaye wewe kiupande mwingine uliishi naye vipi mpaka ukamweka kwenye nafasi gani kwenye kijiji hichi?
Ya, cha kwanza alikuwa ni mwalimu wangu wa shule Tumaini Kade.
Kabisa.
Ya, cha pili alikuwa ni klasi wangu wa klasi ya kwanza, japokuwa mimi naishi klasi ya tatu pale.
Okay.
Ndio. Kwa alikuwa na mashauri yake ambayo alikuwa anatupa sisi vijana tuishi vizuri sana.
Kabisa.
Ya,
Okay, labda kiupande wako mzee wangu, labda msiba umekugusaje kiasi kwamba mpaka ukaweza kujua ama taarifa ya msiba iliyokufikia ulijisikiaje kwanza kiupande wako?
Blaza, mimi nimeumia sana. Unajua jamaa aza mzee hapa alikuwa ni mwalimu wangu. Yeah. Ya, japokuwa sikai hapa zona, sijui zona ya pili FD. Ya, mimi ni mkaji wa zona ya 6, so kwa sababu ni mwalimu wangu alinifundisha, ilibidi nije ni angalau hata tukae naye. Ya, tuje tujumuike kwenye msiba mmoja kwa.
Kabisa.
Ya, ndio hivyo.
Ni kitu gani ambacho cha mwisho ama ni siku gani ya mwisho kukutana naye ama kuweza kumuona kwenye macho yako? Ama ilikuwa ni mwaka gani, mwezi gani?
Nafikiri mwaka huu 2026 mwezi wa kwanza kama sijakosea, kama tarehe 30 hivi. Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho kitabaki kama reaction, yani hautaweza kukisahau kwenye maisha yako, kwenye memory yako, au utaweza kukitoa kwenye akili yako ambacho alikuwa akikwambia ama ambacho alikuwa akikifanya ambacho unahisi hichi kitu hata kama amekufa lakini hichi kitu kitadumu ndani ya akili yangu.
Blaza, ni vitu vingi. Yeah, sijui nitaje kipi maana ni vingi sana.
Pole sana.
Shapoa blaza.
Okay, labda kiongozi, labda kwa siku ya mwisho kuweza kuona marehemu labda ilikuwa ni lini kiupande wako?
Mwezi wa kwanza mwaka huu hivi. Ya mara nyingi alikuwa afika home pale na mzee, wanakaa wanatumia vinywaji, wanapiga story. Alikuwa tu mzee mzuri, mchangamfu tena. Alafu kimenikwaza sana kusikia taarifa zake hizo.
Labda kiupande wako ulivyomjua, labda alikuwa ni mzee wa familia ya watoto wangapi?
Kuhusu familia yake sikufuatilia sana maana kwa watu wanafika home pale tu. Ya.
Labda kiupande wenu tuseme watoto ambao aliweza kuwaacha kiupande wenu, labda mliweza kuwajua labda ameacha familia watoto wangapi, ameacha wake wangapi?
So unajua blaza, sawa watoto ndio siwezi kugusia, maana nakumbuka ilikuwa ni 2016 kama sijakosea. Na ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho mimi kuishi huku. Yeah.
Labda kiupande wako sasa, baada ya kuweza kusikia taarifa ameweza kufariki, labda kitu gani ambacho umejipanga nyinyi kama wanafunzi? Maana unajua umesema kwamba wewe ni wanafunzi, hata wamesema kwamba ni mwanafunzi ambaye aliweza kumfundisha na ni mtu ambaye aliwafundisha vizuri sana. Labda kiupande wenu ni kitu gani ambacho mmeshakiongea kwa sasa hivi kuweza kufanya kwa sababu ya mzee wetu ama mwalimu wetu?
Blaza, mimi siwezi kusema kitu chochote kwa sasa kwa sababu sisi tupo nyuma ya familia. Na maana tutakachofanya familia na sisi ndio tutafanya hicho hicho. Yeah.
Labda taarifa mazishi mzee wangu, labda walisema watazika lini?
yani kesho.
Kesho.
Labda kiupande wako sasa tuseme baada ya kuweza kusikia kitu kama hicho, labda kiupande wako wewe unaweza ukatuambieje kuhusiana na kuishi kwake, jinsi ulikuwa unaona akiishi na watu, jinsi ulivyoweza kuona alikuwa ni mtu ambaye analewa, labda alikuwa anatumia kilevi chochote kile labda?
Ndio, alikuwa ni mlevi, ila mambo mengine siwezi nikajua, si unajua ni binadamu, anaweza akawa na mapungufu yake. Kwa hiyo mengine siwezi nikajua, ila kiupande wangu mimi alikuwa ni mtu mzuri.
Kabisa.
Ndio.
Okay bana, hapo ni mmoja kati ya wanakijiji ambao tumepiga nao story moja mbili tatu kuweza kujua issue gani ambayo ilijiri baada ya mzee wetu kuweza kufariki ama kabla ya mzee wetu kuweza kufariki pia. Na hapa tumeweza kuuliza, wamesema kwamba mazishi yatafanyika kesho, ambayo itakuwa ni siku ya 4 ambayo ni Alhamisi, ambapo atakwenda kupumzishwa mahali pake pema peponi. Labda kiupande wenu, maana hapa kuna ndugu zake, jamaa, marafiki ambao wanaitazama Drama kupitia Drama TV. Taarifa hii hapa majonzi ya kusikitisha, na nikombe tu bro, labda unaweza kujikaza kidogo kusukulia, ungeweza kutuambia kiupande wako, labda ungetaka kuwapa pia taarifa gani watu ambao hawapo hapa na nyinyi na ambao hawajahusika kwenye msiba kuweza kuhudhuria?
Brother, sijui niseme kitu gani maana maumivu yanazidi.
Pole sana. Okay, labda ungeweza kumpokea mwenzako kwa kile ambacho nitaka kumuuliza ama nitaka kumaanisha kwamba unaweza kuambiaje wa ndugu zake, jamaa na marafiki ambao wanatazama kupitia Drama TV taarifa hii hapa, na kuweza kuwapa usia gani, kuweza kuwapa taarifa gani ya majonzi?
Ya, mimi naweza nikasema cha kwanza nawapa pole. Ya, cha pili wajikaze, maana mtu akiwa ameondokewa na mtu waga yuko na hali mbaya sana.
Kabisa.
Kwa nawapa pole sana.
Kabisa.
Ndio.
Asante sana. Bana, hii hapa ni Drama TV na hawa ni moja kati ya vijana ambao tumeweza kuwakuta kwenye eneo la tukio ama kwenye msiba wenyewe, wakiweza kuhudhuria kukaa pamoja na ndugu jamaa na marafiki wa marehemu kwa kuweza kuwapa moyo na kwa kuweza kuwapa motisha, lakini pia majonzi pia hapo ndani yao kama jinsi tunavyoweza kuona. Ni moja kati ya kitu ambacho kimetokea ni kama mara ya kwanza kwenye mwaka huu hapa 2026 toka tumeingia, maana matukio kama haya hapa ni adimu sana kuweza kutokea hapo Nyarugusu, na ikitokea basi ujue kuna kitu. Lakini bana, moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutushangaza sana ni kuona matukio kama haya kwa wiki hapa iliyopita yamekuwa ni matatu sasa hivi, maana kuna watu wawili waliojinyonga ambao ni mwanamke na mwanaume, na pia mzee wetu hapa ambaye aliweza kufariki kwenye maji in short. Na tuseme tu Mungu aweze kuweka mkono juu ya Nyarugusu yetu na kuweza kutulinda na kila chochote kile kibaya. Basi leo ni moja kati ya siku ambayo umeweza kwenda kujua yale ambayo ulikuwa yajui kupitia maisha marehemu. Unawezekana huenda au ulikuwa hujui kama ni mwalimu, ulikuwa hujui kama huenda alikuwa ni mlevi, huenda ulikuwa hujui kama alifariki wapi na alifariki vipi. Na hiyo hapo ndo taarifa, na tukutane kesho kuweza kujua mengi sana kuhusiana na marehemu na hotuba pia marehemu. Hii hapa Drama TV, make sure na subscribe, like, comment na share kuweza kupata all of favorite update kupitia channel yako pendwa Drama TV. Nitage Kevo Bianza kama na best shooter na muita Mr Good, Mr Nice. Au sio bana, tutane for the next time for the next content. Ciao.